Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Katika mambo ambayo yameweza kutokea sasa hivi karibuni ni kwamba kuhusiana na uzuri wa Tanasha, na uzuri wa Tanasha namaanisha muonekano, yani kaamua kujibadilisha muonekano na watu hawaelewi ni kitu gani ambacho kimeonekana kutokea na hawajazoea kuona Tanasha katika muonekano huu, na kila mtu amekuwa akimsifia Tanashadonna Oketch kutokana na jinsi ambavyo amependeza na pia hata kivaa nguo yoyote kikweli inaonekana kumvutia mtu yoyote. Sasa kuna sababu ambazo zinamfanya Diamond aonekane kupagawa na uzuri wa Tanashadonna Oketch. Before, wakati wanaanza mahusiano kati ya Tanasha pamoja na Diamondplatnumz, walikuwa fresh na wanaishi pamoja pale Dar es Salaam, na kitu ambacho kinanifanya niamini kabisa kwamba Diamond still bado anampenda Tanashadonna Oketch ni kutokana na jinsi ambavyo akimwambia kitu amekuwa akirespondi 100%. Ngoja nikupe viashiria ambavyo vinamfanya Diamond kuwini moyo wa Tanashadonna Oketch. Namba moja, aliweza kumshawishi Tanashadonna Oketch aachane na kazi ya utangazaji katika kituo cha redio kule NRG kule nchini Kenya ili aweze kuishi na Diamondplatnumz. Yani Diamond aliamua kumshawishi Tanashadonna Oketch aache kazi. Yani alimwambia kabisa inabidi uache kazi ili uweze kuendelea na mambo mengine ya kimuziki, kwa sababu Tanasha inasemekana kwamba anapenda sana kuimba na pia ana kipaji cha muziki, kwa hiyo anatamani kufika mbali, lakini wa kumshika mkono hayupo. Na kwa mara ya kwanza tulimwona Tanashadonna Oketch katika mambo ya muziki katika ile nyimbo ya Nagaramia, ambapo mmoja ndani alitumika kama video vixen. Sasa Diamond akaamua kuweza kumupgrade na kuweza kumpa collab ambayo kiukweli iliweza kufanya poa. Na kingine tunaona katika maneno mule ndani Diamond anasema kwamba mama alimwambia kwamba atulie, aache na vidangadanga. Kwa hiyo vidanga ni vipi? Zari, Hamisa, Wema na ni danga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilionekana katika mashairi ya wimbo wa Gere. Sasa kitu cha pili, Diamond akamshawishi tena Tanashadonna Oketch na kumwambia kwamba inabidi uweze kubadilisha dini na kuwa Muislamu, na ukiweza hili basi ndoa itafuatia. Kipindi hicho namwambia hivyo, tayari NJ alikuwa tayari ameshazaliwa. Wakaelekea kule Kigoma na show nzima ilifanyikia kule nyumbani kwao Diamondplatnumz, na wakaweza kufanikiwa na pia akaweza kubadilisha dini alhamdulillah, na kuweza kuitwa Bi Aisha na kuweza kuwa katika imani kama ya Diamondplatnumz. Sasa baada ya hapo mambo yakaenda hivyo hivyo na wakatoa ngoma na mwisho wa siku Diamond na Tanasha wakaachana. Kuna sababu nyingi sana ambazo Diamond zilimfanya mpaka akaachana na Tanashadonna Oketch. Pengine watu wengine hawafahamu kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu tunaona kwenye interview mbalimbali Tanasha amekuwa akiulizwa, je, Diamond anahudumia watoto kama inavyotakiwa? Amekuwa akijibu kweli Diamond anapenda watoto wake, anahudumia kama inavyotakiwa, lakini kumbe inasemekana kwamba inawezekana kutakuwa ni mpango ambao unamfanya Zari ili aweze kurudi tena kundini, kwa sababu inasemekana kwamba wale watoto, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan, endapo kama Diamond ataweza kumuoa Tanashadonna Oketch, basi atawakosa wale watoto, na akiukosa wale watoto basi mwisho wa siku itakuwa ni hasara kwake, kwa sababu atakuwa amevunja makubaliano. Kwa inavyosemekana kwamba wakati anaachana na Zari the Boss Lady, alisema kwamba ukioa basi hawa watoto jua kabisa tayari umeshawakosa, na ndio kitu ambacho Tanashadonna Oketch akaweza kupangwa na Diamond. Sasa ni kitu gani ambacho natakiwa ukifanye ili mimi niweze kuwaona watoto wangu? Na tunaona hata kwenye interview ambayo Diamond alifanya pale Wasafi na kusema kwamba ilikuwa inamuia vigumu sana kuongea na watoto wake, na kila siku waga anapenda kuongea na watoto wake, na ikafikia mahali mpaka akawa naiba anafanya mazungumzo ya siri na mtoto wake Zari ili kuweza kuwasalimia Tiffah pamoja na Nillan, kwa sababu Zari tayari kwa shampiga block na tayari alikuwa ameshindwa jinsi gani ya kuweza kwenda Kwao na Tiffah pamoja na Nillan, lakini akaweza kusema kwamba siwezi kutoa dola buku 4 kuweza kwenda Sauzi na kurudi na vitu kama hivi, na kila mwezi anatuma dola 4,000, ni kama milioni 9 na hivi kama milioni 10 kasoro anatuma kwa Zari the Boss Lady kwa ajili ya watoto. Sasa akasema kwamba hawezi kufanya hivyo kwa sababu anatimu watu nyuma na hawezi kuwaacha, inabidi kila sehemu anayoenda inabidi waende. Kwa hiyo ni hasara kwa upande mwingine. Lakini ndio maana sasa hivi wakati akiwa na Tanasha Donna Oketch ikaonekana kabisa kwamba Diamond ilikuwa kama amebugi, kwa sababu tunaona kama timu Zari nao pia walionekana kumwataki Zari nani Tanasha kisa tu yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini kabla hajawa na mahusiano na Diamond walikuwa hawamzungumzi kwa sababu walikuwa hawamfahamu. Kwa hiyo baada tu ya kutoka tu na Diamond ni kitu ambacho kikawa ni gumzo mtandaoni na watu wakasema kwamba kabisa kwamba mwanadada huyu kaingia cha kike, huyu ni mume wa Zari, na watu wanazungumzia kabisa kwamba Diamond ni mume wa Zari. Anyway, sawa, utacomment hapo chini. Lakini ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba Diamond akaweza sasa wakaanza kuachana na kila mtu anafanya mambo yake kati ya Tanasha pamoja na Diamond. Lakini usiojua ni kwamba Tanasha hakuna sehemu yoyote ambayo aliweza kumzungumzia vibaya Diamond. Kote anamsifia, lakini katika status tunaona kama anatuzuga na kusema kwamba yeye anamlea mtoto wake mwenyewe na pia atafanya chochote kwa ajili ya mwanae. Inaonekana kama hamjali sana, kwa sababu huku inawezekana Zari akawa na demand pesa kubwa, lakini kwa huku kwa Tanasha anatumika tu kwa ajili ya kuweza kupunguza maneno maneno huko, kwamba Zari pengine anaweza kaomba pesa, lakini pia Tanasha naye pia akawa anaomba hela, na pia akasema unaona Tanasha naomba hela, sasa inabidi niweze kumsaidia huyu afu then nitakuja kwako. Ndio kitu ambacho Diamond ameamua kucheza na akili, na pia tunaona anampa kila kitu Tanasha Donna Oketch, mfano anampa hela za matumizi, na inasemekana kabisa kwamba hata ile hela ya kuelekea kule Uturuki ni pesa nyingi sana ambayo ya kwenda kufanyia mambo fulani fulani, kuongeza shape na uzuri na vitu kama hivyo, ni hela ndefu kweli kweli. Kwanza nauli tu ni hela nyingi, na pia kwenda kufanya hiyo huduma ni hela nyingi sana. Kwa hiyo inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch kitendo cha kwenda huko Ulaya kwenda kuweka shepu vizuri, hela ilitoka kwenye mfuko Diamond, kwa sababu Diamond huaga anapenda kidogo mtoto mwembamba, lakini tako yani lisiwe kubwa sana lisiwe dogo sana. Kwa hiyo ikaonekana kabisa kwamba huo muonekano hata Diamond naye pia akaona aweze kuingia mfukoni ili kuweza kumweka katika mazingira salama. Kwa hiyo sasa hivi anamtengenezea deals. Hatukuwahi kuzoea kwamba Tanasha anapata deals kama hivi. Tunaona anaweza kupata ubalozi pale katika Samsung, baada ya hapo kaelekea kule Juba, maanake kuna mapenzi ya dhati baina yao wawili, kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch, na pia inawezekana kabisa kwamba wana mahusiano ya kimya kimya, na hii ni siri nzito kweli kweli. Inawezekana kabisa kwamba haujawahi kuisikia sehemu yoyote, lakini ndio nakuwekea hapa ndani ya Mtoto Media, kwa sababu kuna viashiria ambavyo Tanasha anavifanya, wengine wanashinda kuelewa kwamba muonekano wa nywele, muonekano wa shepu, kwenda wapi, kwenda wapi, kupata dili hili, kupata dili hili. Na tunaona wakati anaenda kufanya movie kule Nigeria, na pia Diamond alikuwa ameweza kupata movie kule Netflix kule South Africa. Kwa hiyo ni kama mambo yakuwa yanafanana fulani. Sasa hivi tunaona ameweza kupata show pale South Sudan, na pia Diamond anaelekea kule Marekani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni viashiria ambavyo vinaonekana kabisa kwamba they still love each other. Dondosha maoni yako, pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.